الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى.
Wakristo ama kama Waislamu?
اللهم هون علينا.
Anavaa kama mama.
Anavaa kama mama wa Kiislamu ama mama wa Kikristo? Ukiona nguo yake, anavaa skirt ama anavaa buibui?
Anavaa nguo ya
Haya tu.
kufurahisha Mungu tu.
Asante sana. Na Yesu alikuwa anavaa kama mimi ama alikuwa anavaa kama suti na tai?
Anavaa kama wewe.
Unaona eh? Maana yake wote walikuwa kwa dini hii ambaye ni ya Kiislamu, ni ya Kiislamu, sawa?
Moja.
Ndio maana hii ndio mavazi ya Kiislamu. Yesu mwenyewe alikuwa anataka watu wote wawe Waislamu, akawa anawaambia uamini hiyo. Sikiliza 3:14 Luka. Sikia hiyo, Yesu alikuwa anataka watu wote wawe Waislamu. Ndio maana sisi tuko hapa barabarani tunaambia watu live, hata kama uwe pasta uwe nani, unakuja unahakikisha maandiko ya inasema ukweli au haisemi ukweli. Twende baba.
Inasema 3:14 Luka.
Ndio.
Askari nao 11.
11.
Inasema 11.
Aha.
11. Akawajibu akawaambia,
Yesu anawajibu anawaambia wanadamu,
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
ukiwa na kanzu mbili mpe. Umeona mafundisho ya kwanza ya Yesu, anataka duniani watu wote wavae nini?
Kanzu.
Shikilia kwa mdomo kidogo nikusikia. Anataka watu wote wavae nini?
Kanzu.
Kanzu, si ndio? Wewe leo ukikutana mtu amevaa kanzu, utajua huyu ni dini gani?
Unajua hii ni Muislamu.
Unajua ni Muslim, kwa sababu Yesu alisema watu wote wavae nini?
Wavae kanzu.
Ndio maana Waislamu tukamkubali Yesu, tukavaa nini? Wewe unataka kuvaa kama Yesu? Unataka watoto wako, vijana wako wavae kama Yesu?
Nataka
Kwa hivyo wanatakiwa wawe nani?
kuvaa vizuri. Nguo inapatia heshimu. Kama mtu anakuangalia anasema huyu mama anavaa vizuri, si kutembea unavaa vibaya.
Kweli. Aha. Na mbona pasta hawafundishi hivyo kanisani?
Hapana, banafundishanga lakini sisi wenyewe tunavaa vibaya.
Hapana bwana. Okay.
Lakini kwa machache bataki mtu alivaa vibaya.
Wewe unaendanga kanisani ama msikiti?
Naendanga kanisani.
Na Yesu alienda wapi?
Anaenda kwa kanisani.
Aya, mpe sikia Yesu anaenda wapi? 13:53 Mathayo. Sikiza sehemu ya Yesu. Wewe unakwenda tofauti sana na Yesu. Yesu anaenda sehemu nyingine, wewe unaenda sehemu nyingine. Ukitaka kumfuata Yesu, dada yangu, kuanzia leo uwe Muislamu. Hiyo tu ndio guarantee ya wewe kuingia janna. Twende baba.
Inasema ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo,
Ehe. Ikawa Bwana Yesu alipomaliza kuwafundisha watu kwenye barabara mifano yake yote, Ehe.
alitoka akaenda zake.
Safi.
Na alipofika nchi yake,
Yesu alipofika kwao
akawafundisha katika sinagogi.
wapi? Mpe. Biblia inatufundisha Yesu alipofika nchi yake alikuwa anafundisha watu sehemu gani? Alikuwa anafundisha watu wapi? Usione haya.
Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi ni lugha ya Kiyahudi, si ndio? Kwa lugha ya Kiswahili sinagogi ni nini?
Sijui.
Aya, sikiliza Biblia ituambie. Soma hapo Biblia maana ya sinagogi baba. Mpe.
Sinagogi.
Ndiyo.
Mwalimu, mimi ningependa angesoma mwenyewe maana anajua kusoma.
Mkaribie hapo asome mwenyewe.
Sinagogi asione anasoma vitu zangu.
Aya, hebu soma maana yake ni nini?
Sinagogi ya.
Wewe soma kwa sababu mimi sijui.
Msome tu Osama.
Soma.
Sinagogi maana yake msikiti.
Endelea.
Msikiti.
Mpe mic. Kumbe tunaambiwa sinagogi ni nini?
Ni muziki.
Kumbe Alikuwa anafundisha watu ndani ya nini?
Lakini kwa nini anasema uko na makanisani tatu? Uko na Islam, uko na Catholic na Christian.
Aha. Ati kuna nini na nini?
Islam, Catholic na Christian.
Islam, Catholic Kwa hivyo Wakatoliki sio Wakristo?
Sote ni Wakristo.
Alafu mbona unasema kuna Catholic, Islam na Christian?
Mtu mwenyewe uone kama unapenda hapa.
Aha.
Nataka Catholic, ndio kae kwa Catholic.
Aha. Ndio.
Lakini uombe Mungu.
Hebu nikuulize.
Nataka Islam, uende kwa Islam. Unataka Christian, ukae kwa Christian, lakini tunaomba mtu mmoja.
Nani huyo mnaomba?
Mungu.
Anaitwa nani?
Kristo.
Kwa hivyo Mungu anaitwa Kristo. Na Yesu anaitwa nani?
Yesu ni mtoto wa Mungu. Lakini Mungu akasema kama unaona huyu mtoto ulikuwa unaona yeye.
Wewe uko na watoto wangapi?
Mimi niko na watoto watatu.
Na Mungu ngoja.
Kama unaona
Wewe uko na watatu. Na Mungu ako na ngapi?
Mmoja.
Kwa hivyo wewe umeshinda Mungu.
Hapana. Siwezi kushinda Mungu.
Hebu nikuulize. Inakuwaje Yesu anakuwa mtoto wa Mungu? Nani alimpatia hiyo cheo? Ni nyinyi wa Kristo ama ni Mungu alimpea? Kwa sababu Biblia inasema Yesu sio mtoto wa Mungu. Na wewe unasema Yesu ni mtoto wa Mungu. Ama tumuulize Yesu mwenyewe. Tumuulize 26:62 Mathayo. Sikiza Yesu mwenyewe anasemaje. Wewe unamsingizia Yesu tu, lakini Yesu mambo yako hajui. Na hajui kanisa ni nini. Yeye alikuwa anavaa kanzu kama Waislamu, mama yake anavaa kama Waislamu, na alikuwa anafundisha watu ndani ya msikiti. Kanisa ni propaganda iliyokuja juzi, ambayo kuwatoa watu kwa Mungu na kuwapeleka kwingine. Na kuonyesha ni wapi. Twende vitu.
Karibu rafiki yangu. Usiogope, njoo kaa hapa, kiti kiko hapa. Mpishe.
Mkaribishe.
Mpishe waya. Kajuru.
Huyu kidume huyu. Acha nimkaribishe mwenyewe. Habari baba. Kumbe uko hapa. Habari yako bwana? Nisalimie, njoo kidogo. Wewe mwanaume unaogopa nini? Watu watanunua hata hizi covers. Hapa sasa hivi dakika 5 tu. Fundishe maneno ya Mungu.
Hapa ni Kenya mwambie.
Haya, mwache asikilizie tu.
Huyu ni M20.
Alafu Wakristo mnaambiwa msione haya. Katika kitabu cha Petero nafikiri 4:14. Hapa tunafundishana wala sio kulazimishana. Ukitaka kuwa Muislamu hiari yako, ukitaka kukaa uulize swali na useme mimi sitaki Uislamu, sio lazima. Sio kwamba misikiti imekosa watu. Hata Ijumaa tunasali kwa barabara kwa sababu misikiti itoshi. Waislamu ni wengi. Sio kwamba imekosa watu, tunataka kukusaidia tu wewe uingie katika dini ya Bwana Yesu, uache kupotezwa na kanisa. Hiyo tu ndio lengo letu. Na kama wewe una uhakika kwamba kile ambacho unakwenda ni sahihi, unakaa unatuonyesha basi, unatuambia nyinyi mnapotea Waislamu, kujeni katika Ukristo. Tukiona ni ya haki, tunatoa kanzu, tunavaa misalaba, tunaenda kanisani kuimba. Kwani kuimba ni ngumu? Si ni Sunday tu. Tunaimba, tunamaliza na tunaenda. Bora tu tuonyeshe uhakika kwamba Ukristo ni dini sahihi ya Mungu. Twende baba.
Inasema
ndio
26:62.
Ndio.
Kitabu cha Mathayo. Kisha
kuhani
mkuu akasimama akamwambia, ujibu neno.
Safi.
Hawa wanakushuhudia nini?
Sikiliza vizuri mama yangu, huyu ni Yesu anaulizwa swali. Anaambiwa hao wanadamu duniani wanakushuhudia nini? Wewe ni nani? Endelea.
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu hakujibu, akanyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia, nakuapisha kwa Mungu aliye hai.
ndio, nakuapisha Anaapishwa sasa Yesu kwa Mungu aliye hai. Utuambie
kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Mpe. Yesu anaulizwa swali, atuambie kama yeye ni Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Majibu ya Yesu itakuwa ya ukweli ama ya uongo?
Ni kweli.
Kwa hivyo Yesu haongei uongo.
Uongo.
Kwa hivyo maneno yake akisema ni ya ukweli. Endelea, maliza, tuambie Yesu alisema yeye ni nani?
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia yule kuhani mkuu,
wewe umesema,
wewe ndio umesema kwamba mimi mwana wa Mungu. Endelea.
Lakini nawaambieni, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu.
lakini ndio, safi, Mpe. Yesu aliulizwa kama yeye ni mwana wa nani?
Tangu sasa mtajua mimi ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Rudia, hakusikia. Sikiliza vizuri. Tangu sasa ndiyo mwana mpe mpe.
Tangu sasa mtamuona wa Adamu, wa Adamu.
Yesu anasema yeye ni mwana wa, sio mwana wa.
Wa Adam. Wa Mungu.
Kwa hivyo yeye ameulizwa kama yeye ni mwana wa Mungu, akasema yeye ni mwana wa. Umenielewa? Kwa hivyo kwa mujibu ya Yesu, Yesu sio mwana wa nani?
Wa Mungu.
Bali ni mwanadamu kama mimi na wewe.
Na wewe.
Ndio Yesu alivyo. Nyinyi mmebadilisha utukufu wa Yesu, mkampachika Mungu, mkamfanya Yesu kama Mungu mtoto. Na Yesu alikataa hata kuitwa Kristo. Yesu alikataa kwa sababu watu wengi wanatumia jina hiyo kwa ajili ya kumwabudu Yesu. 16:20 Mathayo. Usiwahi kumuita Yesu Kristo. Yesu unatakiwa kumuita Muislamu. Yesu alikataa hata kuitwa Kristo kwa sababu hajui Ukristo wala hana mpango nayo. Twende vitu.
Inasema ndipo alipowakataza sana
Ndiyo. Ndipo Yesu aliwakataza sana wanafunzi wake
wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote ya kwamba yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu.
ya kwamba nini? Mpe. Kumbe Yesu alikataza wanafunzi wake wasimuite nani? Wasimuite nani? Kristo. Umeelewa? Kwa hivyo kuanzia leo wewe usimuite Yesu Kristo, unamuita Yesu Muislamu, nabii wa Mungu. Umeelewa? Ni Biblia tumesoma, sio Qur'ani. Hatujaingia kwa Qur'ani. Na maandiko yako wazi. Umeelewa?
Sasa nataka kuuliza,
Aya, uliza.
Mungu anaweza kuja saa hii
Mungu kufanya nini?
afike saa, nataka kuuliza, afike saa hii aseme wewe ni mtoto wangu, nataka kukufanya kitu fulani.
Aha. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio sasa kama sisi wote tukue wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Aha.
Anataka maybe kukata hii mguu, afanye nini, akufanye kila kitu.
Ndiyo. Ndiyo.
Saa hii tunaweza kuwezana kweli sisi zote?
Mungu anaweza akafanya kitu yoyote. Umeelewa? Ako na uwezo wa kufanya chochote. Lakini kazi kubwa ya Mungu duniani ni kuumba watu. Umeelewa?
Ndio.
Kazi ya Mungu ni kuumba.
Kuumba.
Lakini sisi binadamu kazi yetu ni kuzaa watoto, si ni kweli?
Ndio. Aha.
Umenielewa?
Ndio hiyo akaona mtoto wake mmoja Yesu, akaona huyu anawezana kusimamia hawa watu, akaamua akaweka mtoto wake Yesu.
Aha. Aha. Na wewe ulifundishwa wapi hiyo?
Ngoja mimi nitakwambia,
Kwa sababu unaongea kitu ambayo hakuna kwa maandiko.
naona kwambia hivyo.
Haya, toa kama iko. Ukitoa kwamba Mungu alimchagua Yesu akamfanya mtoto wake, mimi nakuwa Mkristo. Toa tu andiko moja. Hakuna, si ndio?
Okay, hakuna.
Hakuna andiko kama hiyo, wala hakuna. Ngoja.
Iko.
Ngoja. Kama iko, mpigie hata pasta wako simu akusaidie nafasi. Hakuna. Usidanganywe. Kusema kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu ni propaganda ya kutoa watu kwa Mungu. Ni propaganda ya kufanya watu wamwabudu Yesu. Na Mungu alikataa hiyo. Mtu anayetakiwa kuabudiwa ni mmoja tu. Na hii tabia ya kusema Mungu ako na mtoto haijaanza na Yesu. Kuna watu wengine walikuwa wanasema kwamba Mungu ako na mtoto bado. 31:9 Yeremia. Ikuanza Yesu, ilianza nyuma. Kwa hivyo usiseme kwamba ni Yesu tu, watu wengi walisingiziwa. 31:9.
31:9 inasema
Ndiyo. Ehe.
na mwamba wake.
Yeremia 31:9 watakuja kwa kulia.
Yeremia naam. Inasema Yeremia 31:9, samahani mwalimu.
Ushaanza kusoma vitu vyako eh?
Bale.
Pandisha neno.
Inasema 31:9, watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Safi. Katika Maana
Naam, mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
ndiyo. Mpe. Mungu anasema mzaliwa wa kwanza wake anaitwa nani?
Ibrahim.
Anaitwa Efraimu, sawa?
Kwa hivyo mtoto first born ni nani? Ephraim, sawa? Second born Yesu. Unaona unacheka kwa sababu unajua haingii kwa akili. Mungu alikataa. Mimi na wewe tunahitaji watoto kwa sababu kesho tukiwa wagonjwa watoto wetu watatusaidia. Tukizeeka watoto watatusaidia, si ni ukweli? Lakini Mungu hazeeki, Mungu hakui mgonjwa. Mtoto ya kazi gani? Tunamuuliza Yesu, kazi ya Mungu ni gani? Ni kuzaa ama ni kuumba? Sikiliza 19:4 Mathayo. Hebu nione Waislamu kwa ishara mkono. Waislamu, kama uko hapa Muislamu nyanyua mkono. Waislamu mashallah nimeona. Msiweke mkono chini, msiweke chini bwana. Nimeona vidume wawili hapa. Njoo unisalimie ndugu yangu uko na Nike. Asante sana, Mungu akubariki na utembee katika upako kabisa. Karibia tu hapa. Karibia tu. Habari yako?
Wacha nikaa hapa.
Ah, kaa hapa. Na wewe pia nisalimie. Njoo unisalimie. Sijakuona ukinyanyua mkono. Njoo unisalimie tu. Mwanaume hafai kuogopa. Wiki inayokuja wanajeshi wanaandikwa. Ukiwa mwoga hivi utakuwa jeshi ya Kenya kweli? Ah, huyu naye ameogopa, mwache. Ukiogopa haina shida, sisi tunaongea tu, na kuna huyu pia tutaongea naye. Soma hiyo andiko, mpatie dada yetu, alafu mpatie huyu ambaye anafuata tuweze kuingia.
19:4 inasema, Bwana Yesu anasema, akajibu akawaambia,
19:4. Ehe. Yesu akajibu akawaambia, nyinyi hamkusoma ya kwamba
hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
ndiyo safi mpe. Kumbe tunaambiwa na Yesu kazi ya Mungu aliumba mwanaume na mwanamke.
Okay.
Ukiona mwanaume duniani utajua huyu ameumbwa na nani? Yesu alikuwa mwanaume ama mwanamke?
Mwanaume.
Kwa hivyo ukimwona mwanaume Yesu utajua ameumbwa na nani?
Na Mungu.
Kama ameumbwa na Mungu anakuwa kiumbe wa nani? Sio mtoto wa aya, mpe huyu mwingine. Kaa hapo ukidigest hiyo. Habari yako kaka?
Mzuri sana.
Habari yako?
I'm good.
Unaitwa nani?
I'm called Godfrey.
You're called Godfrey.
Yes.
When was Godfrey?
Who?
When was Godfrey? Since your name is Godfrey, when was Godfrey?
When?
When was Godfrey?
I know. For me, my name, I'm just called Godfrey. So there is something I just want to ask here.
You're just called Godfrey. Okay, Mr. Godfrey, do you have any question?
My question is just regardless of this mom who was here just now.
Okay.
Anasema kuna maswali umemuuliza yeye ati Yesu alivaa kanzu kwa sababu yeye alikuwa Muislamu.
Ndio.
Na unauliza swali lingine ati aliingia sinagogi kwa sababu alikuwa anafundisha kwa lugha ya kisinagogi, meaning yeye alikuwa Muislamu.
Aha. Ndio.
Tena ukakuja unataja swali ambayo unasema Yesu ni mwana wa Adam.
Ndio.
Lakini sio ati nataka kupishana, lakini mimi nataka tu nikwambie vile mimi naelewa.
Ndio.
Sasa mimi nataka tu tuanzie hapa Mathayo 1:15 toa.
Aya,
Mark, sorry.
Marko 1:15.
Mark.
Mark ni kuweka alama.
Mark this one.
You mark that one, eh? Mark 1:15. Tume mark 1:15. Mwalimu, Kiingereza hiki kigumu sana.
Sana, si tunajua kimombo.
Inasema
Ngumu. Ehe.
1:15 anasema Mariko akasema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni Injili.
Ndio. Aha. Ndio. Ehe. Na muiamini Mpe.
So therefore here is telling us that Jesus came to introduce the government of worshiping God by his gospel teaching.
Yeah.
Yesu unajua Kiswahili naelewa, lakini nitapotea kidogo mali.
Endelea. Endelea.
Lakini wacha tu niongee sasa. Yesu aliingia duniani kuambia watu watubu na kuamini Injili. Si ni kweli?
Ndio.
Hiyo wakati alikuwa Israeli.
Aha.
Akimaliza hiyo maneno, akimaliza kuzungumza Injili Israeli, akaenda Nazareth mali yenye alielelewa. Si ni kweli?
Ndio.
Luke 4:16.
Aya, twende.
Luke 4:16. Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Kama Mpe.
So therefore after Israel, Jesus came here to also profess his prophecy. He was sent by his Father God.
His creator.
Sorry?
His creator, not his father.
Okay, the way you know. But for me, I know Jesus is the Son of God, God is the Father. For me, the way I know, as the way they teach us as Christianity.
Who taught you that? Who has told you that he's the son of God?
First wait. Because I know the reason as why I have said so. Here,
Tusonge kidogo nyuma hata waone.
at first,
Wanataka kumuona anayeongea, eh?
the Jews were first believing in other prophets like Moses and Abraham, who were believing in monotheism, that there is only one God.
Aha. One God.
According to the first commandment, even God gave Moses that you should worship only one God.
God.
But during the coming of Jesus, also trying to prophesy his prophecy, he was sent by the Father God, that he is the Son of God, he is the only way, the truth, and the life. No one comes from the Father except him. Some of the Jews rejected his prophecy.
It is very interesting, whatever you are saying, you are getting it from your head. It will be even more interesting if you show us the verse that Jesus was really the Son of God, or where God says that Jesus is my son.
Asante. Mathayo 17:5.
Haya, tuende.
Mwalimu, alafu ukisikia mtu anasema wanu, ujue ni jirani yetu hapa.
Uganda.
Wanu, ukisikia tu wanu,
Huyu ni Uganda huyu. Twende vitu 7:15.
anasema 7:15 Mathayo inasema hivi 7:15 Mathayo inasema jihadharini na manabii wa uongo wanaowaijia wamevaa ya kondoo, walakini ndani yao mbwa mwitu wakali.
Mathayo. Ndiyo. Aha. Naam. Watu mavazi kumbe ni nani? Wakali. Mpe.
Nasoma kitabu gani?
Mathayo 7:15.
17 verse 5, please.
Aya 17 verse 5. Sauti. Aya, twende.
Inasema 17 verse 5.
Aha. Ndiyo.
Okay. 7:17 zinafanana lakini sio? Alipokuwa katika kusema, tazama, jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu,
Ehe. Wingu. Ehe. Safi. Ehe. Sauti likatoka katika lile wingu. Ndiyo.
ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Likisemaje? Msikieni.
Sasa mimi nataka kuuliza hiyo sauti ilikuwa ya nani?
Hiyo sauti, asante. Umeuliza swali nzuri. Hiyo sauti ilikuwa ni ya nani? Wacha tumuulize Yesu mwenyewe atujibu hiyo sauti ilikuwa ya nani. 5:31. Sikiliza, Yesu atatuambia hiyo sauti ni ya nani. Alafu sasa wewe ukishasikia kwa Yesu utatuambia ya Mungu iko wapi? Kwa sababu Mungu hajawahi kusema na hiyo sauti sio ya Mungu. Yesu mwenyewe amekataa. Baba harakisha.
5:38 38 nzuri zaidi ama
31 nafikiri. Aya, soma 38 pia.
inasema mwalimu, inasema hivi
Ehe. Ndiyo.
wala neno lake
Ehe. Sasa ungesoma niliyokupeleka. Anza 37.
naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Ehe. Ehe. Endelea.
Sauti yake hamukuisikia wowote, wala yake hamkuiona.
Sauti yake Mungu wakati. Endelea. Sura Mpe. Yesu anatuambia sauti ya Mungu haijasikika hata mara moja na wala uso wake haijaonekana.
Aha. Aha.
Kwa hivyo ile sauti iliyosikika kule ikisema Yesu ni mwanangu sio sauti ya nani?
Ya Mungu.
Bali ni ya mtu mwingine.
Okay. Mark chapter 14 verse 62.
Aya 14:62. Wewe huwezi kutoa andiko ambaye Mungu anamuita Yesu mwanangu, ama utoe andiko Mariamu anamwambia Yesu, ukitaka kujua babako sema ni Mungu, kwa sababu mama ndo anamjua mtoto wake zaidi, na mama ndo anajua baba ya mtoto ni nani. Twende vitu.
Inasema Marko 14:62.
Mark 14:62.
Yesu akasema, mimi ndiye, nanyi mtamwona mwana wa Adamu.
Ndiyo. Mpe. Bado Yesu ni mwanadamu, sio mwana wa Mungu.
Assist me the book of English. This Swahili is confusing me for sure. Assist me the book of English, please.
Angalia, ingekuwa kwa English ingesema mimi ni mwana wa Mungu, lakini kwa Kiswahili imesema mimi ni mwana wa Adam.
Mark. Okay. Okay. Is Adam a word of God?
Adam was the creation of God, was the work of God.
Adam was, okay.
Adam was created by God and filled with the spirit which is found in the son Isa.
Yeah. Spirit which is found in the son who?
Isa.
Where did that spirit came from?
God.
So spirit is of who?
Of God.
Not of who, from who?
But among all prophets.
No, no, no. Spirit is not from Jesus. It is from God.
Sorry, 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 sorry.
We all get the spirit of God. Acha nikwambie.
Okay, John 1:3 soma. John 1:3.
Ngoja kabla hujasoma John 1:3. Sisi wote tunafundishwa. Sawa eh?
Yes.
Tunakuwa baada ya siku 40 tunakuwa sijui ni damu, tunabadilika tunakuwa mudgha. Baada hapo Allah anamtuma Jibril, fayunfakha fihi ruh, anapulizia kila mtu roho. Umeelewa? Binadamu yote ndivyo wanavyoumbwa. Kwa hivyo roho inayopuliziwa Mungu ndo anakupa uhai. Roho ni ya Mungu, ndiyo anayejua namna anavyopatia wanadamu uhai. Na Yesu, Adam alipuliziwa roho ili apate uhai. Mimi na wewe tulipuliziwa roho katika tumbo za mama zetu tupate uhai. Yesu alipuliziwa roho akapata uhai. Shida yako gani?
Sasa mimi nakuuliza, nimekuuliza tu swali moja.
Ndiyo.
Unajua ulikuwa unazungumza hapa mahali ya sinagogi. Unasema Yesu kwamba ni Muislamu.
Ndiyo.
Unanikeuka hivi unaenda kwa mwana wa Mungu. Saa hii inaenda kwa Adam is a word of God.
Sijageuka, wewe ndio umeleta hiyo.
Saa hii unaniletea vitu vingine.
Bwana Godfrey, Bwana Godfrey, Bwana Godfrey, Bwana Godfrey, Bwana Godfrey, nisikilize, nisikilize,
Wacha turudi sinagogi uniambie Yesu ni Muislamu ndio nijue sasa. Sasa tubishani, wewe ndio unasema Yesu ni Muislamu. Wacha turudi Luka unionyeshe Uislamu ya Isa hapa.
nisikilize, nitakuonyesha Uislamu wa Isa.
Si ndio nataka sasa.
Mimi na wewe, nani alitoa Mathayo 17:5?
Tusome kitabu ya English, kitabu ya Kiswahili na kitabu inanisumbua ya Kiswahili please.
Nani alitoa hiyo andiko? Ngoja, nani alitoa 17:5 Matthew? Ni mimi ama ni wewe?
Ni mimi.
Ulikuwa unafundisha nini kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Yesu. Yesu sio mwana wa Adamu.
Bali ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu akisema yeye ni mwana wa Adam, Yesu ni muongo, si ndio?
Yeah?
Yesu ni muongo.
Yesu, Adam is a son of God. Jesus is a son of God. All prophets are son of God. But God crucified his own.
Let me ask you this. Let me ask you this. If Jesus says that he's the son of man, is he lying or is he speaking truth?
Yes, ask me. The son of man is God.
Yeah. So he is not the son of man, he's the son of God.
Is a son of God.
Whenever Jesus says that he's the son of man, he's lying to us.
It doesn't mean that Adam.
It doesn't, I don't care whether it means Adam or Abraham or whatever it is.
I know what you are talking.
My point is Jesus was asked that is he the son of living God? And his reply was that he is the son of God, man, but not the son of God.
Okay. Okay, let me ask you.
That was my point. Now, if you want us to switch to synagogue, let's go to synagogue.
Asante.
4:16 Luka, twende. Huko ushaelewa. Sasa unataka kwenye sinagogi. Takuonyesha Yesu ni Muislamu, hata sio andiko moja tu. Utakataa upende, Uislamu sio lazima. Wewe kuwa Muislamu usiwe, it's not a must. La ikraha fi din. Hakuna kulazimisha mtu katika dini. Twende vitu.
4:16 Luka inasema hivi: Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Kama ayampe.
Sasa hapa Yesu kutoka Israeli, mali ndio tulikuwa.
Aha.
Aliambia watu watubu na kuamini Injili, si ndio?
Ndiyo.
Na akakuja kuingia hapa mahali yenye alizaliwa hapa sinagogi, si ni kweli?
Ndiyo.
To prophesy his prophecy.
Ndiyo.
Wewe unaamini prophecy ya Isa?
Naamini kabisa.
Asante. Wakati Isa kuingia sinagogi, wakati ya kwanza ilikuwa profeti walikuwa zamani, si ni kweli?
Aha.
Kama David, kama Adam, kama
Ndiyo. Ndiyo. Moses.
mostly Moses and Abraham.
Aha.
Because those prophets were believing in monotheism, that is only one God.
God.
They rejected what is called God being divided into, like God the Father, the Son, the Holy Spirit, isn't it?
Aha.
So therefore, during the coming of Jesus also trying to prophesy his prophet that is the Son of God, is the only way, is the truth and the life. Some of the Jewish leaders and some of the Jewish congregation, they rejected his prophecy.
Can I tell you something?
Right? Okay, let me ask you the question.
No, no.
Why some of the Jews rejected Jesus?
Let me tell you one thing. Okay? Whenever you are saying that Jesus came and teach people that he is the Son of God, you are misleading us. Unless you show us the proof.
Answer.
Unless you show us verse that Jesus was teaching people that you people listen to me, O Israelite, from today I'm the Son of God.
Okay.
If you get that verse, then everything will become simple. Now you are telling us, you are quoting one verse which is speaking different thing about Jesus Christ, and you are trying to preach your Son of God there with that verse. That's misleading people.
I only want a simple question. Jesus entered synagogue. What is synagogue?
Synagogue ni nyumba ya Wayahudi.
Ni nyumba ya Wayahudi.
Yes.
Wewe na Biblia nani kweli?
Biblia.
Sikiza Biblia inasemaje, ni nyumba ya nani?
Ni ya synagogue ni nyumba ya Wayahudi.
Haya, soma. Wacha tusikie ni nyumba ya Wayahudi.
Sukari itashuka, tunajua hiyo.
Haya, soma, sinagogi ni nini?
Nimeona hapa imeandika msikiti ya Wayahudi.
Oh, asante sana.
Sasa wacha Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Mimi nimetoa andiko, ngoja nifafanue.
Oh, sawa.
Wayahudi ni kabila, sawa?
Exactly.
Kama vile Wasomali, Wakikuyu na kila kitu, sawa?
Yes.
Hao Wayahudi wakajenga nyumba ya kuabudu, wakaita nini?
Nani alijenga?
Wayahudi.
Sulaimani ndio alijenga.
Hakuna shida, mwenye alijenga alikuwa Myahudi, sio Myahudi?
Yes, niambie basi.
Sawa eh?
Yes.
Akajenga nyumba hiyo ikaitwa nini?
Sinagogi.
Kwa lugha ya Kiswahili?
Sorry. Hii ni Kiswahili bro.
Sio Kiswahili hiyo.
Synagogue is an English word.
It's not an English word.
Synagogue, huh?
It's not an English word.
Is what?
It's not an English word.
Is what?
It's a Hebrew word.
Okay.
Synagogue.
Okay, so therefore, but we mind less about synagogue being even called msikiti.
But it's not Kiswahili or English.
Okay, let me ask you a question.
Ngoja kwanza tumalize hiyo sinagogi.
Yes.
Whoever translated that synagogue is msikiti, alikosea ama alikuwa mkweli ama alivuta bangi?
Hapa ni Kiswahili.
Hakuna shida.
Lakini mimi nikwambie ukweli. Sinagogi vile mimi najua ni nyumba ya Wayahudi.
Vile unajua. Asante. Na Biblia inajuaje?
Lakini mimi sijui, wewe ukitaka kuniambia ati Wayahudi wote ni Waislamu.
Wayahudi wote asilimia kubwa ni Waislamu.
Eh. Yeah?
Wengi ni Waislamu.
Hiyo ndio umeongea vizuri, hujaongea vibaya.
Sio wote.
Wengine ni Waislamu na wengine ni wakina nani?
Wengine ni wameingia katika Jews, katika dini ya Kiyahudi.
Eh? Unani confuse.
Wengine Wakristo, wengine Wayahudi, wengine mapagani.
Wengine, asante. Wengine ni wakina nani?
Kuna Myahudi hata anaabudu sanamu, kuna mwingine ambaye ni kila mmoja ako na yake. Katika Mungu anapata watu wote.
Sasa mimi ndio nimekwambia.
Ndio.
Wewe unasema sinagogi ni msikiti, si ni kweli?
Sio mimi. Mimi sijasema, ni Biblia, mimi nimesema saa ngapi?
Asante. Hii ni Kiswahili, mimi sitaki kuzungumza Kiswahili hapa.
Aha.
Hii ni Kiswahili. Wewe unasema sinagogi, okay, vile kitabu inasema sinagogi ni msikiti, si ni kweli?
Aha.
Na wewe umesema ni msikiti wa Wayahudi vile kitabu imesema hapa, si ni kweli?
Eh. Biblia ndio imesema, eh. Eh.
Sasa wewe ukakuja unasema Isa ni Muislamu kwa sababu aliingia hapa sinagogi.
Eh. Sio hiyo sababu moja, sababu ni mingi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Hiyo ni moja tu, sababu ni mingi.
Maana nimekuuliza wewe ukisema ati sinagogi na Wayahudi wote, sasa Wayahudi wote ni Waislamu?
Asilimia kubwa ni Waislamu.
Asante. Wengine?
Wengine sijui dini yao, wengine Wakristo, ndio mingi.
Sasa haya, hii very wonderful.
Aha.
Ni dini mingi, si ndio?
Ndio.
Sasa wewe kama unasema Isa ni Muislamu, kwa sababu iko na mahali ingine umesema alipatiana gift, ati alipatiana kanzu, si ndio?
Eh. Eh. Ndio.
Yesu alipatia kanzu peke yake hao wale waliamini Injili?
Yesu aliwapatia maneno ya Mungu, akawafundisha maneno ya Mungu katika msikiti, akawafundisha namna ya kuswali kama Waislamu, akawafundisha mavazi mazuri ya Kiislamu na kila kitu alifanya ya Kiislamu.
Aha. Aha. Mimi sijaenda huko kote.
Nakupeleka mimi.
Mimi nasema gifts ambayo Yesu alipatia au wale waliamini Injili ambaye ni Wakristo, umetaja hapo pale pale ati wengine ni Waislamu, wengine ni Wayahudi.
Eh. Eh.
Hao wale walipatiana kanzu wote ni Waislamu.
Eh.
Amini.
Wote walikuwa Waislamu.
Asante.
Eh.
Walipatiana kanzu peke yake.
Kanzu ndio walipeana kwa hiyo andiko, hakuna kitu kingine.
Aha, nikitolea andiko mahali ingine walipeana nini unataka?
Aya, tupatie kama walipeana msalaba.
Ah, wacha.
Toa.
Msalaba is not a gift, brother.
Aya, walipeana nini? Suti
Walipeana kanzu, hiyo ni kweli.
na nini? Aha.
Tena walipeana the spirit of healing the people, sick people through casting demons.
Who gives?
Two,
Nani anapeana spirit? Is it Jesus or God?
Jesus.
So Jesus akona spirit zake anapea watu.
Sasa wewe niambie spirit ya Yesu iko, spirit ya Mungu iko kwa nani?
Let me ask you a simple question.
Ask you.
What is spirit?
Spirit is the power of God.
It's not the power of God.
Okay, another one.
No.
Spirit is the third person of the Trinity, referring to powers and authorities are given to the Son who was born with the Spirit, Isa.
Let me take you back kidogo. Who was the first person to preach by monotheism?
And take monotheism.
Yeah.
Who bring monotheism was Moses.
Yeah. Moses, okay?
Yes.
He was given 10 commandments by who?
By God, very one.
And what was the first command?
Worship one God.
So there's only one.
One God.
Was there Trinity there?
Hakuna Trinity in Bible. Even the Bible, sorry, sorry, sorry.
So the first thing you have to know, no, let me finish this.
Ngoja kidogo. Eh?
The first thing you have to know for you to believe in God, you have to abandon all the other thing and believe in only one who?
Uh-huh. But in accordance of laws given by Moses, truth came from who?
No. Let me teach you this. The basis of Bible, the basis of Bible is Torah.
Yes. Uh-huh.
And the base of Torah is the Ten Commandments. Am I correct?
You are correct, kabisa.
So for you to understand whether Trinity was there, if you are confused, you have to go back to Ten Commandments. Okay?
Yes.
If you don't find anything about Trinity in Ten Commandments, whoever tells you that there is a Trinity, you have to account him a liar.
Asante.
Umenielewa?
Nimekuelewa, wacha nizungumze mambo ya Trinity.
Kwa hivyo story ya the third person, whatever the third person of God, hiyo ni uongo.
Ngoja kidogo.
Spirit is different from whatever you are teaching, my brother.
Asante bro, what you are talking is very true and kabisa. Because here Trinity it refers to God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, isn't it?
Who came with that teaching? Who was the first person who preached that?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nimalize uniulize swali.
Aya.
God the Father, God the Son, God the Holy Spirit.
Aya.
These three, it doesn't mean that we have three gods. We have one God existing internally in one person. For example, let me ask you a question. Do you know that God complexes everywhere?
I know that. He is omnipresent.
Very wonderful. We know that God is in Uganda, God is America, everywhere you are there in the stage, and here I'm in this altar.
Yeah.
God is omnipresent in us, isn't it?
That's not the meaning of omnipresent. Let me teach you.
Sorry, sorry.
No.
Omnipresent means God is there with you and God is in us with you.
Let me clarify this. Let me clarify this. Let me clarify this.
Yes.
For example, we can say that Eastleigh iko na serikali.
Uh-huh. Uh-huh.
Or force.
Ah, wacha tuongee mambo ya Mungu.
Sawa, tunaweza tukasema Uganda iko na serikali.
Uh-huh.
It doesn't mean that kila mahali tuko kuna polisi na William Ruto ako hapa.
Uh-huh.
Tukienda Mandera kuna serikali, hatumaanishi Ruto ako huko, ako State House yake. If you say that God is omnipresent, maana yake his powers, he sees you. Ako na angels ambao wana work, ako na angels ambao wako kwenye shoulder ya kila binadamu. They write the good thing and bad thing. So that means that there is presence of God everywhere. It doesn't mean that he's physically here, physically in Uganda, physically in Tanzania. If you believe in that, you are wrong.
Asante. Asante. Have you ever seen God?
Nobody has ever seen him.
Okay. If you are talking there now, is God hearing you?
Yeah. God hears everything.
And what about me?
Same.
So, where you are now, are you with God?
Yeah, I'm with God.
Which God is that one? Explain for me.
Which God?
Yeah.
This God, 17:10 Quran.
Qurani nayo sasa.
I'm telling you the God who I believe in. I won't teach you with Bible the true God. Biblia imejichanganya. Imejichanganya vitu mingi. Kwa sababu wewe umekaa hapo unasema Biblia haijajichanganya. Let me give you one verse from Biblia uone imejichanganya. Sawa eh? Mungu ni nani? Anaitwa nani?
God,
Jina yake?
let me tell you this.
Jina yake?
Yeah?
Jina ya Mungu.
Ni Mungu.
Jina yake Mungu ni sifa.
Mungu ni Jehovah, God is the Father.
Okay. Kwa hivyo jina yake ni Jehova.
Yes.
Aya, sikiliza 4:13 Tito. Uniambie sasa huyo Mungu ni mgani na huyo ambaye Jehova ni mgani? Ndio Biblia imejichanganya. Biblia iko na Mungu zaidi ya 100.
2:13 Tito.
2:13. Tito 2:13 ndio.
Inasema hivi.
Aha.
Tito imejificha mwalimu. Tito.
Fanya haraka baba.
Sawa mwalimu wangu. Tito. Haiko huko. Haiko hapo. Tito 2:13. Inasema hivi.
Aha.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu.
Tukilitazamia safi. Nani? Mpe. Biblia inatuambia Mungu mkuu ni nani?
Ngoja kidogo.
Ah, siongoji. Ngoja Godfrey.
Okay, let me give you the revelation of
Biblia imesema Mungu mkuu ni nani?
ni Yesu Kristo.
Na wewe umesema Mungu mkuu anaitwa nani?
Ni Jehova.
Kwa hivyo Biblia imeongea uongo ama wewe ndio umeongea uongo?
Nikwambie sasa.
Uniambie nini?
Si ndio nakwambia sasa, wewe ndio uelewi, mimi ndio nakwambia sasa.
Uniambie kati ya wewe na Biblia nani muongo?
Angalia, Biblia sio uongo, lakini
Kwa hivyo wewe ni muongo.
Okay, ngoja kidogo. Mimi sio muongo. Hii Biblia imewaandikia watu wasome waelewe. Si umeelewa hivyo?
Kwa hivyo imetuambia Mungu mkuu ni nani?
Okay, what is the revelation of the Bible says?
Inasema the greatest God is Jesus Christ.
Wewe ndio hausomi Bible, bro.
Rudia 2:13.
The revelation, the studying of the Bible.
Rudia 2:13.
Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na ufunuo wa Kristo Yesu Mungu mkuu.
Safi. Nani? Mpe.
Sasa wewe unajua Yesu ni Mungu? Unajua Yesu ni Mungu?
Ndio inanichanganya Biblia, mimi najua Yesu ni mtume wa Mungu.
Aha. Yesu alitumwa na nani?
Na Mungu.
Mungu alikuwa anamuita nani?
Mtume wake. Auamini?
Yesu ni mtume, alitumwa na Mungu baba yake.
4:13 Matendo. Mungu anamuita yeye mtumishi wangu. 4:13 Matendo. Yesu, Mungu hajawahi kumuita Yesu mwanangu hata dakika moja, hata siku moja, hata kwa bahati mbaya. Kujaribu kufundisha Yesu ni mwana wa Mungu ni kuchanganyikiwa. Ndio maana wazungu wanasema for you to be a good Christian you must be totally confused. Wewe utasema ni Jehova ndio Mungu, Biblia inakwambia hapana, ni Yesu ndio Mungu mkuu. Twende baba.
Na yule anajaribu kuelewa kwamba utatu ni kweli ama ameuelewa utatu ndio amezidi kuchanganyikiwa.
Huyo sasa ndio amekuwa maskini wa Mungu.
Wewe ukisema tunaelewa utatu tu umeelewa.
Huwezi elewa. Twende vitu. 4:13.
4:13 inasema basi walipoona ujasiri wa Petero na Yesu.
Hapana.
Matendo.
Ngapi? Abdulrazak kwa wapi kompyuta yetu?
Kompyuta
2:13
2:13
ama 4:17. Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo asema hivi: tazama, nimemtuma mtumishi wangu Yesu. Najua vile inasema, imenipotea andiko. Abdulrazak, wapi hiyo andiko? Ngoja mwenyewe niangalie. Mungu alikuwa anamuita Yesu mtumishi wake tu, wala hajawahi kumuita mwanawe. Umepata?
Huyu anatoa masharti yake hapa.
12:18 pia Mathayo. 12:18 Mathayo.
12:18 Mathayo inasema hivi.
Ndio.
12:18 Mathayo inasema hivi. Tazama, mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye.
Mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, mpe. Kwa hivyo Yesu, Mungu anamuita Yesu mtumishi wa
mpenda wake,
mpendwa wake, mtumishi Kwa hivyo tukimuona Yesu tunajua ni mpendwa, mtumishi wa nani?
wake. Wa Mungu baba yake, Ni mtoto wa Mungu.
Sio mtoto wa nani? Hiyo unajiongezea mwenyewe. Haya, mtu mwingine wa mwisho. Hapa tunakufundisha tu, wala hakuna sehemu ambayo Yesu tulia wewe, tulia, tulia Godfrey. Tulia Godfrey. Umezungumza dakika zaidi ya 20. Na hata hakuna andiko moja ambayo umetuambia kwamba Mungu anasema Yesu ni mtoto wangu. Hakuna andiko hata moja umetoa kwamba Yesu ni Mkristo. Wewe umekuja tu kupinga ya kwamba Yesu hivi, Yesu hivi. Ngoja, ukiambiwa upendo unapewa. Mbona unakuwa na haraka? Tulia. Hebu nione Waislamu kidogo kwa ishara mkono. Mashallah.
Alafu huyu yuko kwenye kulia kwangu.
Wewe Mkristo eh?
Ukijua Abednego, ukisikia Abednego tu unajua.
Hamna, pengine hiyo nego ni negotiation. I don't know.
Ah, negotiation ya nini? Very big difference.
Haya. Haya, tuambie maswali ya leo.
Swali la leo nimejaribu kumsikiliza wakati ulikuwa unaongea na huyu ndugu yangu hapa, unajaribu kumchanganya.
Aha. Ndio.
Kitu cha kwanza, unaitwa nani mwanzo?
Muhammadun kabisa.
Muhammad mwenyewe, mtume mwenyewe,
Hapana. Mfuasi wa mtume.
mfuasi wa mtume, lakini jina si ni ile ile tu.
Jina inaitwa somo, yeye ni somo wangu.
Oh, somo wako sawa.
Ndio. Aha.
Sasa wakati mlikuwa mnafundishana hapa, nimejaribu kuwasikiza, ulikuwa unamkoroga huyu kwamba nataka kukorogoa, kumbe unajua.
Aha. Aha, wewe unataka kumkorogoa. Haya, haya korogoa.
Sasa nakuulizaje? Kwa mujibu wa Biblia hakuna aya inasema kwamba Yesu aliingia msikitini.
Kwanza aha.
Nielewe, nisikize vizuri tafadhali, nipatie muda, usinifanyie jezba.
Mhm. Mhm. Ndio.
Ila Iko maelezo inasema kwamba sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi. Ndio.
Sasa ndio mimi niweze kuamini Muhammad. Hii nakubali.
Ndio.
Wewe unakubali wewe? Hii ya Biblia hii, sinagogi msikiti wa Kiyahudi.
Mimi sikubaliani na maana hata sikubali Biblia.
Usikubaliani nayo?
Mimi nakusomea kwa sababu ni yako.
No.
Mimi hata Biblia mimi natumia tu kama chombo cha kukamatia samaki.
Kwa sababu ni ya oh. Sawa. Kwa hivyo uamini kwamba kama sinagogi ni msikiti wa Kiyahudi.
Siamini. Mimi siamini hivyo.
Uamini msikiti ni msikiti.
Mimi naamini msikiti ni msikiti. Wewe unaamini aje?
Kwa hivyo iko tofauti ya msikiti na sinagogi.
Sijasema iko tofauti.
Nakuuliza swali, iko tofauti ya msikiti na sinagogi?
Tofauti iko.
Tofauti gani?
Tuko lugha tu.
Lugha,
Maandishi yake pia yanaandikwa tofauti.
maandishi yake yameandikwa tofauti. We Muhammad, bwana unajaribu kunikoroga.
Sijakoroga, umeniuliza tofauti.
Nakuulizaje? Nakuulizaje? Iko tofauti. Msikiti hiyo jengo la Waislamu kuabudu, sawa si sawa?
Ndio. Ndio.
Sinagogi nini?
Sinagogi. Sijui, niambie ni nini?
Ujui? Ujui ni nini sinagogi?
Sijui, niambie.
Mimi katika Biblia maelezo yananiambia sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Unaamini hivyo? Unaamini hivyo wewe?
Vile imeandikwa na mimi, si imeandikwa?
Kwa hivyo ni ukweli.
Kwa mujibu wangu mimi, kulingana na mimi maelezo, mimi nakubali.
Kwa hivyo Yesu aliingia msikiti, ni ukweli?
Na ngoja tusibanduke hapo. Aliingia, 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 aliingia.
Kwa hivyo ni ukweli.
Kwa mujibu wa Biblia ni ukweli.
Sasa shida iko Asante. Sasa shida iko
Shida iko hapa. Nataka katika hiki kitabu cha Qur'ani, nataka unitolee. Leo ukinitolea mimi naandamana na wewe.
Asante.
Unitolee mahali inasema msikiti, sinagogi, msikiti. Saa hii nipe kanzu nisilimu.
Kwenye Biblia niko kwenye Qur'ani nikuonyeshe.
Kwenye Qur'ani, nionyeshe saa hii nileteni kanzu ili tuingie msikiti leo leo ni swali. I'm ready now, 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 now.
Acha jazba.
Now, now, now.
Acha jazba, tulia.
Now, today, today, now, saa hii.
Tulia, tulia kwanza. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Qur'ani ni wahi ambayo Allah ameiteremsha.
Mwalimu analia kwanza huyo.
Ni khushu' ya Biblia. Ni khushu' ya Biblia, usijali. Si ameamini sinagogi msikiti na Yesu aliingia. Shida iko wapi? Ngoja kwanza, ngoja Abednego. Umeona eh? Ni vizuri ulivyosema. Biblia na Qur'ani ni vitu viwili tofauti. Sawa eh? Biblia inaandika ukweli na uongo yote na imejichanganya. Na Biblia haiwezi kufanana na Qur'ani. Na hatuwezi kuifananisha. Umenielewa? Wewe ungeniuliza kwenye Qur'ani yenu vipi Yesu anakuwa Muislamu, ingekuwa ni hoja ya msingi. Lakini kuniambia sinagogi wapi kwenye Qur'ani imeandikwa sinagogi ni msikiti, andiko hiyo hakuna. Mpe.
Kwa hivyo tukubaliane na wewe. Kwa mujibu wa Qur'an, sinagogi si msikiti.
Haijasema hivyo. Uko na andiko ambayo inasema sinagogi si msikiti, unayo?
Sasa ndio hapo nakwambia nitolee
Haya, mpe Qur'ani atoe. Toa tu andiko kwamba sinagogi si msikiti. Mimi nimesema sinagogi ni msikiti, haijaandikwa.
mimi kwa mujibu wa Biblia nakubali sinagogi ni msikiti.
Aha.
Ili ni kuamini wewe Muislamu na Qur'ani yako.
Ndio.
Mimi nataka hapa kwa hiki kitabu ya Qur'ani unionyeshe neno sinagogi msikiti.
Aya, mimi nakuuliza kitu kidogo.
Hata hatutabanduka, hatutabanduka hapa.
Abednego, ngoja. Abednego.
Leo mimi nakuwa Muislamu.
Hakuna shida.
Leo mimi navaa kanzu.
Ngoja, ngoja Abednego.
Na kama ziko leteni.
Ngoja Abednego. Wewe unakwenda msikitini ama sinagogi?
Ati
Wewe unaenda kwa nyumba gani kuabudu?
mimi naenda kwa kanisa.
Sio sinagogi, si ndio?
Sio sinagogi.
Sio msikiti, si ndio? Inakuhusu nini yote mbili?
Inanihusu mbili kwa sababu nikiingia, ngoja, ngoja, si umeniuliza swali.
Kwa sababu
Si unipe siuache nikujibu.
ndio nijibu.
Katika hiki kitabu sijui ni sura gani imesema kwa hivyo ingekuwa hivyo zingevunja nyumba za watawa, masinagogi, msikiti na inaitwaje ile nyingine na kanisa.
Aha. Ndio. Ndio. Na kanisa.
Sasa hapo nikashindwa, how comes Qur'ani yenyewe ina specify kuna msikiti, ina specify tena kuna sinagogi.
Ndio. Ndio.
Where is the difference there? Ya, sasa kwa nini isishikanishe kama ni nyumba mbili za kuabudiwa na ni moja ikuwe msikiti?
Asante. Asante sana. Asante sana.
Yeah.
Haishikanishi kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho kama umesoma history inaitwa geographical location.
Yeah. Aha.
Every geographical location wako na terminologies wanatumia.
Yeah.
For example, leo ukitoka hapa uende Amerika, utafute msikiti huwezi pata, lakini ukitafuta mosque utapata, si ni kweli?
Terminologies. Ati?
Ukitafuta msikiti upati, lakini ukitafuta mosque unapata.
Tafuta. Hebu angalia, angalia Muhammad.
Sasa ngoja kwanza.
Angalia, ngoja, ngoja, ngoja.
Hiyo ni lugha tu.
Kudanganya, utadanganya hawa.
Hakuna shida.
Hawa wako kando yao hawa.
Hakuna shida.
Utawadanganya.
We
Ukienda Amerika, mosque is a mosquito.
Kuna hebu nikuulize.
Tukubaliane. Mosque is the English word, msikiti ni Kiswahili, masjid Kiarabu.
Asante.
Sawa?
Mimi nakuuliza hivi, ngoja kwanza.
Sawa? Tumekubaliana?
Ngoja.
Tumekubaliana?
Ngoja kwamba tunakubaliana nini kwanza?
Ngoja tukubaliane.
Tulia.
Tunakubaliana kwamba umeniambia nikitoka hapa nikienda Amerika sitapata mosque, nitapata mosque.
Huwezi pata msikiti. Hakuna mahali imeandikwa msikiti Bilali, hakuna hiyo.
Sitapata msikiti ni Kiswahili. Msikiti ni Kiswahili. Lakini mosque nitapata.
Na ukienda Uyahudi huwezi kutafuta msikiti, utambua hizi sinagogi ndio msikiti hizo wanaswali.
Sina hizo ndio sina.
Ndio nikakwambia ngoja, ngoja Abednego, ngoja Abednego.
Na ukienda Arabuni.
Ngoja Abednego. Ndio nikakwambia kama umesoma history kuna kitu ambacho inakuwa na difference kwa sababu ya geographical location. Those people hawaelewi kwamba msikiti ni lugha gani. Na hata ukimuuliza mzungu msikiti iko wapi atakushangaa. Ukimuuliza mosque iko wapi atakwambia place of worship ni hapa. Lakini ukikuja hapa Kenya, kwa sababu tunatumia lugha zote mbili, sisi ambao Mungu ametujalia tunajua msikiti ndio ile ile mosque, na Biblia ikapiga msumari. Na wewe unaamini Biblia, badala ya kukasirika na Biblia yako unakasirika na Qur'ani. Qur'ani haijakusaidia chochote. Hebu kasirika na Biblia. Kwa nini Biblia inakwambia sinagogi ni msikiti mpe? Kwa nini Biblia inasema sinagogi ni msikiti? Na
Alafu mwalimu huyu anatutishia kuwa Muislamu.
Uislamu
Akiwa Muislamu motoni nani atakwenda?
atakwenda nani? Sasa wewe jiandae kwa moto, achana Waislamu. Uliza tu swali yako ishe. Haya.
Muhammad, tuelewane kitu kimoja.
Naam. Aha.
Hapa Eastleigh kuna msikiti, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mombasa,
Kunayo.
Mandera, Uganda,
Kila mahali. Kabisa.
Ivory Coast, England,
Kabisa. Yote. Dunia mzima.
Dunia mzima ziko. Lakini ukienda unapata hii ni mosque.
Kabisa.
Ukienda Arab, Saudi Arabia utapata masjid, ambapo masjid tunaelewa kwa Kiswahili ni msikiti, si ndio?
Utapata masjid, huwezi pata mosque.
Ukienda Israel
Imeitwa masjid kwa sababu ya ile sijida watu wanasujudu pale ndani. Ndio maana ya masjid.
hiyo ni lugha ya Kiarabu nini?
Ndio nakufundisha hivyo leo.
Sasa si ndio najua, ndio nimekueleza bwana.
Ukiona hivi, unajua nimekupatia mfano kwa nini? Kwa sababu angalia, sikiliza tu mfano kidogo. 26 mpe huyo asome. 26:39 imeitwa masjid kwa sababu ya kusujudu pale, na Yesu alikuwa nayo pale ya kusujudu, ndio ikaitwa sinagogi kwa ajili ya kwa sababu anaisujudu pale. 26:62 69
26 39.
39.
Niko hapo mwalimu wangu. Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Naam.
Na wakaambiwa watu,
Mimi nakwambia Mathayo, unasoma Qur'an.
oh, Mathayo. Sasa ungesema hii kitabu ya Garaza hii.
Haya, soma.
Haya, Mathayo 26.
39.
Haya mwalimu wangu, niko hapo 26 39 inasema, lakini nawaambieni 39.
Aha. Lakini
Haya, nimefika.
tutakosana sasa.
Akaendelea mbele kidogo.
Tutakosana sana.
Haya, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, anayo.
Ndio. Ampe. Unaona hata Yesu alikuwa na sehemu ya kusujudu. Hiyo ndo maana ya sijida hiyo. Ndio inaitwa masjid.
Modi, kabla hatujatembea sana.
Mudi wa kwako wewe. Naitwa Muhammad.
Sawa. Muhammad, wacha tuingie Kiarabu, wacha nikuite hiyo Kiarabu tu.
Wewe utasikiaje mimi nikikuita bedi?
Abedi sawa?
Bed.
Short form.
Bed ni kitanda.
Bed hapo kuna leta moja umeacha. Abednego, Abedi, ukilita short form of Abednego.
Haya, twende vitu.
You see?
Haya.
Sawa.
Sawa bed.
Sasa nilikuwa nakuulizaje? Umesema sinagogi ni lugha gani?
Ni lugha ya Kiebrania huko Kiyahudi.
Kiebrania. Do you know Arabic?
Najua.
Unajua? Unaweza nielezea sinagogi ni nini kwa Kiarabu?
Kwa Kiarabu. Sinagogi ni mahali ya kusujudu kwa Kiarabu.
Inaitwaje Kiarabu?
Masjid. Masjid.
Inaitwa masjid. Na kule inaitwaje? Kule Israel?
Synagogue.
Synagogue. Synagogue. Na kwa nini kwa Kiarabu ni nini?
Mtu wa kwanza kujenga synagogue ni nani?
Ati mtu wa kwanza kujenga
Nani alijenga synagogue ya Uyahudi?
anaitwa Suleiman kama sikosei.
Suleiman. Asikiliza 17:1 Qur'an. Hiyo hiyo msikiti aliijenga sinagogi Nabii Suleimani.
Mungu anaitambua kama msikiti, haibadiliki, na ndio hiyo hiyo sinagogi. Sasa wewe leo unavaa mask na corona iliisha. Ndio shida yako hiyo. Kwa akili yako inakwambia bado corona iko. Ndio maana mko nyuma. Tuone vitu.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu
Utukufu ni wake. Yeye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu,
kutoka msikiti mtukufu wa Maka
alimtoa msikiti wa Waarabu ambaye ni masjid ambayo iko Maka.
mpaka msikiti wa mbali Baitul Muqaddas Palestini.
Wa wapi? Hiyo ambaye Nabii Suleiman alijenga.
Naam,
Zote zinaitwa msikiti, lakini wale wanaita sinagogi. Mpe.
anayo.
Nakuulizaje?
Uliza.
Sinagogi. Ngoja, msomaji, tulia, wewe si mwalimu. Wewe kazi yako kusoma.
Wewe shida yako sasa unaongea na mtu wa nje.
Mimi nakuuliza, shida yake ni kusoma tu, aache kuingilia ingilia.
Wewe niongeleshe mimi.
Akitaka atashika kifaa hapo.
Aha.
Sasa nakuulizaje? Twende utaratibu.
Naenda kabisa.
Utaratibu. Msikiti wa kwanza unasema aliyejenga nani?
Suleiman.
Suleimani ndiye alijenga.
Ya Palestine ilijengwa na Suleiman, sio ya kwanza hiyo.
Ulijengwa, ilijengwa na Suleimani.
Msikiti wa kwanza
Una uhakika?
kabisa.
Yeye ndiye alijenga msikiti ya kwanza. Sasa nataka ya kwanza huko
Si ya kwanza, ya kwanza huko. Lakini msikiti ya kwanza duniani ni Al-Kaaba.
ni Al-Kaaba.
Ikawekwa msingi na Jibril.
Al-Kaaba nani alijenga?
Msingi uliwekwa na Jibril, ukakuja kuinuliwa ukuta na Ibrahim.
Ibrahim aliweka msingi.
Msingi ndio, msingi uliwekwa na Jibril.
Hakuweka ukuta. Ibrahimu aliweka msingi, wala hakujenga.
Msingi ulijengwa na Ibrahim. Msingi ulijengwa na malaika Jibrili, kuta ikanyanyuliwa na Ibrahim.
Yeah. Ikanyanyuliwa na Ibrahimu na ikaswaliwa lini?
Ndio. Ilishaswaliwa mpaka sasa hivi inaswaliwa.
Ilipoisha, si ilikuwa ni jengo inajengwa hiyo ya kuabudu. Iliisha lini ndio watu wakaanza kuabudu?
Mtu wa kwanza kuswali pale ni malaika Jibril.
Malaika Jibrili.
Mtu wa pili baada ya kutukia duniani kuswali pale ni Nabiullahi Adam. Kwa sababu Adam alipoteremshwa duniani aliteremshwa Maka, Hawa akateremshwa India.
Adam.
Wa upo.
Adam akateremshwa Maka, hao akapelekwa wapi?
Hawa akateremshwa India.
Wakakuwa separated.
Haya kabisa. Na walikuwa wanapata communication yao through Jibril. Jibril anaongea anapeleka story.
Walikuwa wanapata anaongea. Sasa hiyo ndio raha ya Uislamu.
Hiyo ndo raha ya Uislamu. Shida yako hujui Kiislamu.
Hata mimi nakusikia. Nikuulize, walikuwa wanatumia kitabu gani? Maanake Uislamu ni Qur'an.
Ndio.
Kitabu gani walikuwa wanatumia wakati huo?
Uislamu sio Qur'ani.
Ni nini? Ni nini?
Uislamu ni haya, mpe nikuonyeshe.
Ni nini Uislamu?
Mpe nikuonyeshe.
Wewe.
Mpe nikuonyeshe. Mbona unakasirika? Mbona unakasirika? Usikasirike Abednego. Uislamu, Qur'ani ilikuja na Nabii Muhammad kama final revolution ya kubadilisha watu wote kwa ajili ya kuwaonyesha kilichokuwa zamani, kinachoendelea na kinachokuja. Ndio Mungu akaita Furqani, yani inabainisha baina ya haki na batili. Umenielewa? Qur'ani, kabla ya Qur'ani kulikuwa na Injili, kulikuwa na Taurati na kulikuwa na Zaburi. Yote ni vitabu ya Waislamu. Nabii Musa ambaye alipatiwa kitabu cha kwanza 1094 Qur'ani. Nabii Musa aliyepewa ya kwanza alikuwa Muislamu, alipatiwa hiyo. Nabii Ibrahim alikuwa Muislamu na vitabu vyake vya suhufi. Ndio maana unasikia suhufi Ibrahim wa Musa. Wote walikuwa Waislamu. Daudi alipokuja akawa anamuomba Mungu. Ukisoma Zaburi 27:11 anasema Mungu niongoze katika njia iliyonyoka. Na wewe unajua njia iliyonyoka ni Uislamu tu. Hakuwa anataka njia nyingine. Ndio maana tunaswali katika swala tunasema ihdina siratal mustaqim. Ndio njia iliyonyoka hiyo. Soma baba.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Na kama unayo shaka
84.
84. Niko hapo mwalimu wangu, inasema na Musa akasema,
Na Musa akasema aliyepewa Taurati, enyi kaumu yangu, watu wangu,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
ikiwa munamwamini Mwenyezi Mungu, basi kama nyinyi
basi mtegemeeni yeye ni Waislamu kweli.
Kwa hivyo watu wa Musa nao walikuwa Waislamu wabedi, hawakuwa Wakristo. Hata Biblia inasema walikuwa Waislamu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Qur'an imesema Musa mwenyewe ndio anaongea alikuwa Muislamu.
Ndio.
Kwa mujibu wa Qur'an, kabla ya Musa kulikuwa na kitabu alipewa inaitwa nini?
Kabla ya Musa, Musa alipewa Taurati,
Musa mwenyewe alipewa kitabu. Alipewa Torati. Muhammad akapewa nini?
Qur'ani.
Qur'ani.
Ndio.
Wewe unaamini Torati?
Ndiyo, naiamini kabisa.
Antolee Torati sahihi.
Taurati duniani hakuna.
Hakuna, iko wapi?
Hakuna.
Na sasa utaamini vipi kitu hakipo?
Walishaharibu. Wewe una ngoja.
Wewe utaamini vipi kitu hakipo baba?
Ngoja.
Wewe vipi?
Ngoja Abednego.
Eh? Wewe sasa nakwambiaga danganyanga hao watu.
Wewe ngoja. Na hebu ngoja. Ngoja nikuulize kitu.
Eh?
Ngoja Abednego.
Danganyanga hao watu mnasimama kando hivi.
Abedi. Abedi, nisikilize kwanza.
Eh? Eh.
Wewe unamjua Jomo Kenyatta?
Jomo Kenyatta wa kwanza wa Kenya.
Alikuwa rais wa kuwa na ngapi wa Kenya? Unaamini ni kweli?
Ni kweli?
Umemwona?
Eh? Sijamuona.
Unaaminiaje na hujamuona?
Eh? Eh? Sijamuona, naamini alikuwa.
Haya, mpe msomaji.
Namwamini, naamini lakini sijamuona.
Wewe msizeruzeru.
Eh. Sasa wewe maanake kitabu ya Muhammad hii ilitoka, mimi nataka sasa unitolee hiyo Torati.
Peana maiki. Haya, peana maiki. Wewe msomaji. Msomaji na unisikilize. Wewe tulia.
Na mwalimu
Nisikilize mimi, achana huyu.
anapiga kelele sana.
Unajua huyu Abedi ameongea tu kitu kidogo nikajaribu kuangalia akili yake. Eti unaaminiaje kitu hujaona? Wewe unaamini Kenyatta rais hujaimuona? Hata hujui kama ulidanganywa? Unaamini tu, unaamini. Lakini ikikuja kwa Waislamu tunaamini, unakataa. Unamwamini Yesu hujaimuona? Sasa hii akili gani? Si akili za bangi. Hebu Waislamu nione. Waislamu takbir. Hebu nione.
Hakuna ugonjwa hapo.
Maradhi kubwa sana.
Yesu ni raha kabisa.
Haya, turudi nyuma.
Ehe.
Habari yako?
Mzuri.
Unaikuita nani?
Meshaki.
Eh?
Meshaki.
Meshak.
Shadrach and Abednego. Okay?
Okay, sawa.
Yaani wale watu waliotupwa kwa moto lakini hawakuchomeka katika imani.
Okay. Na wewe utatupwa tu kwa moto ukiendelea na hiyo imani.
Umejaribu lakini haiwezekani.
Utaenda tu, si utakufa.
Kukufa?
Ah.
Tutafufuka bado. Yaani bado hiyo kifo tutapiga mateke, tutafufuka watu tu, lakini mtakufa tu, mtabaki huko.
Haya, uko na swali?
Swali niko nayo.
Haya, uliza.
Swali niko nayo ndio hii.
Eh.
Nasema hivi.
Mhm.
Ati wanasema, mnasema kwamba Yesu aliingia sinagogi na si ndio mnasema hivyo?
Hatukusema hivyo.
Si mnasema hivyo katika Biblia, mnaamini hivyo?
Hatusemi hivyo. Sio sisi, ni Biblia. Ukisema Waislamu wanasema sisi Waislamu hatujawa challenge.
Si mna challenge hivyo wa Kristo?
Ni Biblia imewa challenge.
Mkiwatumbukiza Uislamu. Oh, inawa challenge.
Sisi hatuna hiyo time.
Nyinyi ndio mna challenge, sio ati Biblia, nyinyi ndio mna challenge mkisema Yesu.
Sisi angalia. Biblia imeandikwa na Waislamu.
Na kwani unatumia ku challenge wa Kristo?
Nani ameandika Biblia?
Wewe mbona wewe Muislamu unatumia ku challenge wa Kristo?
Kwa sababu Biblia sio ya Wakristo.
Kwa sababu si ya Kristo.
Eh.
Na wewe ni Mkristo.
Mimi sio Mkristo.
Basi mimi ni Mkristo.
Biblia ni ya kila mtu.
Biblia ni Kristo.
Sio ya Kristo.
Biblia ni neno la Mungu tayari. Mbona unatumia neno la Mungu na umemkataa Kristo mwenyewe?
Wewe unaamini Biblia ni neno la Mungu?
Kabisa. Kwa sababu ni Yesu Kristo mwenyewe na unakataa, unasema Yesu ni sinagogi ati.
Kwa andiko gani Biblia ni ya Wakristo?
Ati aliingia sinagogi. Sasa ngoja nitakupatia andiko tu sahi sahi sahi. Dakika mbili ishi.
Ah. Aha.
Nataka nikuambie hivi.
Ah. Ndio.
Nimekuja hapo nikisikia kwamba ukisema ati sinagogi ni msikiti wa Yahudi. Si okay? Yesu
Sio kweli, sijasema.
si umesoma kwa Biblia?
Biblia ndio imesema.
Kwa sababu usilimishe watu, udanganye watu waingie box, ndio?
Hebu Meshak. Mimi makosa yangu ni kusoma ama makosa yangu ni kuongea?
Ambayo ni umeshika kufanya opposite, kinyume na mapenzi ambayo Mungu.
Sijafanya opposite. Angalia. Bibi
Nataka nikwambie wana tusende story mingi.
ngoja Abednego.
Tusende story mingi mtu wangu.
Ngoja anaitwa nani Meshak? Biblia ikisema sinagogi ni msikiti, ni makosa ya Muhammad ama makosa ya Biblia?
Mbona wewe ni Muislamu unatumia Biblia kuharibu watu wa Mungu katika imani yao, unaharibu katika imani yao.
Sijatumia, sio mimi nimeharibu. Biblia ishajiharibu, mimi nasoma tu.
Si jaribu, tuachane nayo basi, kama imejaribu achana nayo. Tumia akili kama binadamu.
Unajua kwa sababu gani siachi Biblia?
Ehe.
58:1 Isaya. Hiyo ndo maana sisi siwachi Biblia.
58.
1.
58:1 Isaya.
Ndio.
58:1 nimefika mwalimu wangu.
Nyinyi Wakristo mkiwa wavivu hamtaki kusoma Biblia, mkiwa Waislamu lazima tuwasomee. Hiyo ni lazima. 58:1 Isaya.
58:1 Isaya inasema hivi: piga kelele usiache, paza sauti yako
Ndio. Usifanyeje? Ndio. Tunaambiwa tupaze sauti yetu.
kama tarumbeta, uwahubirie watu, uwahubirie watu wangu kosa lao.
Ndio. Tena tuwahubirie nyinyi. Lazima tuwaambie makosa yenu, ndio maana tunatumia Biblia kuwaonyesha makosa yenu. Mpe.
Anayo.
Sasa hii andiko linapatikana wapi?
Inapatikana kwenye Biblia.
Kwa Biblia. Na unatumia Biblia.
Kuwaonyesha makosa yenu.
Na Kristo anapatikana katika Qur'ani.
Kristo haipatikani kwenye Qur'an.
Sasa kama wewe ni Kristo.
Kwenye Qur'an napata Uislamu tu. Mimi Muislamu.
Asante sana.
Na wewe si ni Mkristo?
Sasa kwa sababu mimi ni Mkristo, wacha nitumie Biblia yangu, si ndio?
Ah, wewe Biblia inakwambia ufanye nini?
Ambayo naiamini, si ndio? Wana, wache nakwambia wache mimi ni Mkristo, si ndio? Naamini, wache nisomee Biblia ambayo mimi naamini, si ndio?
Hebu nikuulize kitu moja.
Ngoja usiniulize, nataka nikwambie.
Haya, niambie.
Unifanulie hapo mahali.
Ehe.
Nasema hivi, nimekuja hapo ukiambia watu ya kwamba ati Yesu aliingia sinagogi, si ndio?
Biblia imesema.
Biblia inasema, si ndio?
Ndio.
Sinagogi, alafu baadaye ukafunua nyuma ya nyuma ya karatasi unasema kwamba manake ni sinagogi, manake ni msikiti wa Wayahudi, si ndio?
Ya Biblia Ndio.
Maelezo, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi nataka uniambie hivi,
Ndio.
unifunulie Ufunuo Yohana 2:9 kama Yesu amekubaliana na misikiti yote ama sinagogi yote, ya kwamba kama amekubaliana nayo. Unisomee tu 2:9 hapo tu. Hata mwenyewe unajua kwa kichwa cheka tu kabisa.
Haya tena. Haya, soma 2:9.
Mpaka mwenyewe niseme hapo imetoshea hapo.
Haya, soma.
Ndio usijaribu kukanusha.
Haya, Ufunuo wa Yohana 2:9 inasema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Walakini bali sinagogi la shetani. Haya, mpe.
Sasa mmesema kwamba Yesu aliingia sinagogi, si ndio?
Ndio.
Na sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, si ndio?
Ndio.
Alama ya swali ya pili tena ndio hii. Maadui wa Waislamu nasemanga ni wakina nani?
Maadui washirikina wasiokuwa na kitabu.
Ehe. Wachana washirikina, maadui. Mimi sisema washirikina, maadui wewe ni wakina nani?
Ni Wayahudi na washirikina wasiokuwa na kitabu.
Maadui si ndio? Wayahudi, si ndio? Na msikiti ni sinagogi, ni msikiti, si ndio?
Ndio.
Sasa mbona unadanganya watu wa Mungu? Mbona nyinyi wenyewe mnajikoroga akili?
Tunajikorogaje?
Mnaongea kitu ambaye ieleweke, muelewe kitu ambaye mnaongea.
Hebu nikuulize, andiko umesoma, umesema sinagogi ni nyumba ya shetani, si ndio?
Sinagogi ni nyumba ambalo Yesu mwenyewe kuingia ni la shetani.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia nyumba ya shetani.
Manake sinagogi ni msikiti. Sasa nyinyi msikiti ambao mnaenda ni shetani.
Hebu ngoja, Meshak, Yesu aliingia kwa nyumba ya shetani.
Si ya shetani, anasema ile ambayo kuingia ndani ni la shetani. Kwa sababu sikia,
Kwa hivyo ile Yesu kati ya msikiti na kanisa Yesu aliingia gani?
wewe unaamini kwamba aliingia sinagogi. Ni sinagogi aliingia ndani. Wacha kanisa, hatujafika kanisa.
Sio, ngoja, ngoja kwanza.
Tuko sinagogi. Tuko sinagogi bro,
Meshak, umesema ile ambayo Yesu hajaingia ni ya shetani, si ndio?
Wewe nakuuliza swali, sinagogi si kanisa, sinagogi kanisa.
Najua, najua kati ya sinagogi na kanisa Yesu aliingia gani?
Basi. Asante sana. Amesema ile ambayo kukanyagwa ndani ya mguu ndani yenye akufikia ndani la shetani.
Ali gani? Asante sana.
Sasa naona muamini Yesu.
Yesu kanisani aliingia? Yesu aliingia kanisani?
Wacha kanisa. Mimi na wewe tumekuwa mambo na tumekuwa mambo na sinagogi.
Aya, kuja kesho inshallah. Nasikia swala muda wa swala.
Acha kesho tumekuwa mambo ya sinagogi bro. Kanisa ninge.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغننا بالفقر إليك ولا تفقرنا بالاستغناء عنك. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم.
Haulai in kuntum sadiqin, haya nitajieni majina ya haya vitu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, kutakasika na maovu ni kwako ewe Allah. Malaika wanamwambia Allah, kutakasika na maovu ni kwako, sisi hatuna ilmu isipokuwa.